Yesu Kristo. Kwanza tunarudia tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa zawadi ya pekee na historia ambayo ametujalia katika mwaka mpya, zawadi mpya, zawadi mpya kutoka mbinguni. Upadri kama tulivyosema ni kitu cha umilele. Tumepokea hiyo zawadi hapa, tumpe Mungu sifa na utukufu. Tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa walezi wote. Vijana hawa wanafikia kwenye hatua kama hii baada ya kupita kwenye mikono ya wengi wengi kabisa, tukianzia na wazazi wetu wapendwa waliowazaa na kuwalea kule nyumbani na kuwafundisha imani, kuwafundisha sala, kuwapeleka kanisani, wakakutana na mapadi na watawa na mabradha, wakaanza kuinuliwa taratibu katika hicho ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amesimika ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ni wazazi tunawashukuru sana. Hatuna maneno ya kutosha kuwashukuru nyinyi wazazi, pamoja na jumuiya ndogo ndogo za Wakristo za Kikristo ambapo wametoka. Mpokee shukrani zetu za dhati kabisa. Asanteni sana kwa malezi. Lakini tunawashukuru mapadi wengi mno wa jimbo kwenye maparokia waliopita, mapadi wa shirika kwenye nyumba zote za malezi walizopita. Tunawashukuru watawa kwa kuwaombea. Tunashukuru seminari zote ndogo na kubwa walikopita, na tunamshukuru kwa namna ya pekee, kwa namna ya pekee kabisa mkurugenzi wa mito katika jimbo Katoliki la Moshi. Anahangaika kweli, anahangaika sana na kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali, kwenda kwenye machimbuko ya wa vijana, anakuja anarudi, anakuja anarudi. Wakati mwingine namwambia rudi tena ukatafute hili na hili, nenda tena, zunguka tu, jaribu kutupate kitu hiki, nenda rudi tena, anarudi huko. Kwa hiyo tunakupongeza sana leo, nafikiri una furaha ya pekee. Lakini tunampongeza sana pia, tunampongeza sana mkuu wa shirika kanda ya Afrika Padre Kalistus kiongozi, ambaye anawakilisha shirika lote hapa kwa zawadi mliopata ya vijana wenu wawili, zawadi ya mwaka mpya, zawadi mpya kutoka kwa Mungu kama mwaka ulivyo mpya, na imepata hapo wawili. Mshukuru sana Mungu na tunawapongeza sana, hongereni sana. Tunamshukuru sana Padre Joseph Msafiri, naomba mahali popote alipo asimame. Asante sana Padre huyu, mpongeze kwa kweli, kwa haki kabisa. Huyu ndiye ambaye nilimuomba akae na vijana, maana namfahamu, akianza kukueleza kitu anaingia kwenye machimbuko, yaani akianza neema ataingia kwenye machimbuko. Basi nikaona kwa kweli anafaa kabisa kukaa na vijana kwa muda wa siku 5, na naamini kabisa mmepata kitu cha kutosha kabisa, na mwe mnamrudia mara kwa mara, mnamfahamu huyu. Nakushukuru sana Padre Joseph, asante sana. Basi tunapenda pia, hatujatoa shukrani kwa vijana wetu ama mapadri. Mngeweza kuamua hata jana kabla mjaingia, mngeweza kuamua wote mkasema sisi tunajisikia kwa kweli wito wetu sio tunaenda kuoa. Sasa tungerudi nyumbani na leo hakuje kwa na upadrisho. Na hilo mngeweza kulisema kwenye hatua mbalimbali sana tangu mlipokuwa madarasa ya chini ya sekondari mpaka sasa. Tunawashukuru sana vijana kwa uvumilivu wenu, na utayari wenu wa kusikiliza malezi, na mnaona sasa zawadi kubwa kweli imepata leo. Hebu fikiria, kanisani tuko tangu saa 4, ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwaingiza katika hiyo hali mpya ulioingia, hali mpya ambayo yani ni ya kudumu, you cannot retreat.
Ni hali ya kudumu kama ya Yesu. Ni makuhani milele kwa mfano wa Kristo, kwa mfano wa Melkisedeki. Mwapongeze. Sasa kama tulivyosema, vijana, sisi tunapoendelea kuwaombea, na nyinyi kweli mjitahidi sana. Yaani mjitahidi na mjaribu pia kufikiria ni mambo gani mmefanya huko kanisani. Mimi jana nilikuwa naonea huruma kweli, wamezunguka hapa kwenye ibada ya jioni, ni ibada ya kanisa, ni ibada ya kuungama kanuni ya imani, ya viapo. Wamezunguka hapa na hivyo viapo, wakapanda altareni mara mbili kusaini, na yani picha zinapigwa zinaenda mpaka huko Ulaya Marekani. Leo mmelala chini, watu wanawaona. Leo mkapakwa mafuta, yani vidole vyote vinanukia mafuta matakatifu. Sasa mkashike tena mauchafu huko. Sasa kweli, hebu angalieni tu mlivyofanyiwa kazi hapa kweli, mubaki tu, mubaki kama mnavyosema. Eti jana kule ofisini kwangu kila mmoja aliniambia Baba Askofu, na kuahidia mimi nitakuwa padri mwema, mwaminifu na mtakatifu. Hebu mfanye hivyo basi, mkae wema, waaminifu na watakatifu mahali popote ulipo, na kwa namna hiyo muweze kuwa basi sifa, muweze kuwa heshima, sifa na fahari ya kanisa, sifa, heshima na fahari ya familia mlikotoka. Mlikotoka wazazi watafurahi sana wanaposikia kwamba huyu mtoto wenu mnamuona alivyo mzuri, anavyookoa roho za watu, mnaona alivyo mtakatifu, anavyotuinua kwenye matakatifu. Wazazi watafurahi, mapadri watafurahi, askofu watafurahi. Kwa hiyo ndilo ambalo tunawaombea kweli, jinsi tumeshuhudia yote kwamba sasa nyinyi mmekuwa sadaka hai ya Mungu ya kuteketezwa kwa ajili ya watu, mmekuwa dhabihu, mmekuwa kafara, na iwe hivyo, ili kwa uaminifu wenu katika hilo muweze kuwa heshima ya kanisa, muweze kuwa fahari ya kanisa na sifa ya kanisa. Asanteni sana mapadri wapya, tunawashukuru sana. Basi mapadri, naomba niwatangazie mapadri wote wa Jimbo Katoliki la Moshi, nawashukuru sana kwa mambo yote mnayoendelea kufanya huko parokiani kwa ajili ya jimbo letu. Sasa matunda yake ndio haya, matunda yake ndio haya. Hongereni sana. Lakini sasa tarehe 16 tuna kikao cha mapadi wote, kikao cha mapadi wote kule pale nyumbani Longuo, tutakuwa tunazungumzia mambo muhimu kabisa, naomba wote tufike. Lakini pia tarehe 18 tunafika kubariki nyumba ya mapadri kule kwenye shule ya Mtakatifu Benedict. Ni mapadri wetu wako pale, ile nyumba tunaenda ibariki, maana mambo ni zamu kwa zamu. Wale walioko pale sasa wanaweza kubadilishwa na wewe ukaenda, walau uje basi ukaona hata milango iko wapi. Kumbe tunawakaribisha kabisa, tuifungue ile nyumba ya mapadri, mapadri wenzetu kwa heshima. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote na nawashukuru wote kabisa mlioko hapa kwa uvumilivu wenu. Mafrateli nawashukuru sana, mafrateli wa Kibosho nawashukuru sana kwamba mmefika. Watoto wa maaskofu hapa, watoto wa maaskofu Tanzania yote, naomba msimame, watoto wa maaskofu muonekane. Hawa ni watoto wa maaskofu wote kuanzia hapa mpaka kule Songea, mpaka Mbeya wako hapa. Sasa nawashukuru mmekuja kuimba, mmeimba vizuri sana. Na nyinyi waimbaji na paroko wa kanisa kuu, endeleeni kuimba hivi tu. Takuwa naomba vijana wa Kibosho Seminari waje hapa mara kwa mara kuimba. Na hivi sasa waimbaji mtateremka kwa kanisa kuu, maana vijana ni vinanda, simewasikia? Yaani hawataki kubali ukweli. Wameimba vizuri sana. Sasa mjitahidi. Tunashukuru sana vijana, mimi mnakuja mara kwa mara, na kwa haki kabisa ni sehemu ya malezi. Baba Rekta nashukuru sana, nilimwambia Rekta waje, akaniambia hivi sasa watakula watu wakifika mchana bila kula ni shida. Nikasema nitawalisha mimi, kuwalisha waseminari si shida, na tutawalisha vijana, msiposhiba mje siku nyingine. Sasa yaani hii ni sehemu ya malezi, yaani kwa vitu vidogo na vikubwa. Mmeona hata ile kuimba, hata ile mujifunze, maana wengine wanashindwa kabisa, wanaanza kwa ajili ya, yaani mwanze inaanzaje? Maana na nyinyi mnakuja, miaka inakimbia. Kwa hiyo vijana, nashukuru sana kwa kufika.
Sana. Basi asanteni sana kwa wote kabisa kwa uvumilivu wenu na kwa zawadi zote za kiroho na za kimwili ambazo mmetoa kwa vijana wetu. Tumsifu Yesu Kristo.